Viongozi wa kanisa la Katoliki na waumini wa dhehebu hilo hii leo wamefuatilia mazishi ya Papa Francis kwa njia tofauti tofauti baada ya kufanya misa maalum ya kuomboleza kifo cha mkuu wa kanisa hilo duniani.
Waumini hao wakienzi unyenyekevu wa Papa Francis na jinsi alivyopigania haki za binadamu na hata mazingira.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana ana mseto wa taarifa ya jinsi kanisa Katoliki nchini Kenya lilimwaga Papa Francis.
Katika kanisa la Kristo Mfalme kaunti ya Nakuru, mahujaji hawa waliendelea na ibada ya maombi ya mwisho baada ya kukamilisha kuhiji kwao. Madhabahuni, picha ya marehemu Papa Francis ikiashiria msimu wa maombolezi kwa waumini wa kanisa hili waliozidi milioni 10 hapa nchini na zaidi ya bilioni 1 kote duniani. Kulingana na kasisi wa dayosia ya Nakuru, Cleophas Oseso, alienzi unyenyekevu wa hayati Papa Francis akikumbuka mkutano wao kama baraza la makasisi walipomtembelea nchini Italy mwaka jana.
It wasn't really like a formal meeting of delegates coming from Kenya wanting to share with the Holy Father, but he wanted it to be more friendly, more homely, like a father talking to his sons. I think that is the environment he created.
Kasisi huyu akikumbuka ujumbe wa Papa Francis alipozuru Kenya mwaka wa 2015.
And he said, yes, corruption is a cancer, and a cancer that we need to take care of. Otherwise, it's going to finish us. In fact, he said it kind of lowers our dignity, and that the moment we let it penetrate and enter into our systems of life and economy, then we shall be really killing our country.
Wosia wa Papa Francis ukiwa ni ule wa mchungaji aliyependa kukaa sako kwa bako na mifugo wake.
The priest really should smell like the sheep, meaning that you should be very, very close to the people that we serve. And I think that was his message continuously, so that the church is visible and present among the people.
Papa Francis alikuwa mtu mwenye roho ya huruma sana. Kama viongozi wote wangekuwa na roho ya huruma, hata hii matatizo tuko naye kwa nchi mbalimbali, hasa kwetu hapa Kenya, hatungekuwa naye.
He was caring for those people who are weak and those who did not have someone to take care of. And I think this it's a good thing that we should emulate from him.
So our late Pope Francis was a very simple man. He was a leader, but he was very humble.
Siku nyingi tumeona kwamba akipigania usalama katika nchi za huko Israeli na upande wa Palestine, akijaribu sana kuunganisha viongozi wawe kitu kimoja.
Pia tunakumbuka Pope kwa ile kutetea haki za wanadamu ambayo tumeona akikuwa kila wakati mbele katika kutetea haki za wanyonge.
Hayati Papa Francis ndiye papa wa kwanza kwenye historia ya kanisa la Katoliki kuzungumza kuhusu kulindwa kwa mazingira kupitia barua yake kwa kanisa la Laudato Si. Ujumbe huu ukisalia kama mwito mwafaka kwa waumini wa Katoliki kulinda mazingira yao.
Take care of our rivers, take care of our trees, take care of our nature, so that it benefits us not just this generation, but also for the future generation.
Bila mazingira hata sisi hatutakuwa hali nzuri. Kwa hivyo nimejifunza kupitia kwake kwamba tuwe na tujijali kupitia mazingira na mahali ambapo tunapokaa.
Kuzikwa kwa Papa Francis Jumamosi hii kutaanzisha rasmi shughuli ya kuchagua mrithi wake katika siku zijazo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.